Ndugu zetu wa Tanzania, waheshimiwa wote watazamaji mahali popote mlipo, naomba kuwasalimia hamujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo haswa kwa yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Waswahili walisema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Maandamano mapya yametangazwa ya kumuondoa vile inadaiwa rais wa sasa Samia Suluhu Hassan mamlakani. Katika kanda hii nitakueleza ni akina nani wametangaza maandamano, tarehe ni zipi kulingana nao, sababu ni zipi zinachangia haya yote kuafikiwa. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, karibu, njoo ingia na viatu pasipokuwa na uoga. Ikiwa hauja subscribe, wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, jumuika pamoja ili muweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze tayari wewe ni subscribe. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kufungulia milango ya mibaraka. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka mpya katika mtandao wetu Omokenya TV. Utakuwa unapokeza notification ya kufahamishwa kama Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na asante sana, nashukuru kwa kutii ombi langu. Barikiwa tena zaidi. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Kuna maandamano mapya ambayo yametangazwa katika taifa la Tanzania. Kulingana na African News, wameweza kuchapisha na kusema ya kwamba Tanzanians are planning a mega protest on December 9th, a day that coincides the country's Independence Day. What was meant to mark freedom has now become a rallying point to demand the removal of Samia Suluhu over the mass killings and arrest following the disputed elections. Pressure is mounting on celebrities and public figures to stand with the people and take the front line. Many say silence now would make them complicit in the regime's brutality. Kwa hivyo wanatangaza kwamba kuna siku Tanzania iliweza kujinyakulia uhuru wake, ilikuwa tarehe 9 Disemba. Badala ya kusherekea uhuru wa Tanzania, wataenda kuandamana tarehe 9 hizo hizo mwezi ujao kuhakikisha ya kwamba vile wanadai Suluhu ameondolewa afisini kufuatia na mauaji kulingana nao, kutiwa mbaroni na mambo ya uchaguzi kutokuwa na uwazi. Kumaanisha hali si hali katika taifa la Tanzania, kwa sababu maandamano mapya yamepangwa kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba uchaguzi uliofanywa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu haukuwa wa haki na uwazi, kwa sababu wale viongozi waliokuwa maarufu kutoka mrengo wa upinzani akiwemo Tundu Lissu wa chama cha Chadema na Mpina hawakuhusishwa, hawakushirikishwa katika kuwania kiti cha urais wakati uchaguzi ulifanyika Tanzania. Sasa wanataka haki, wanataka uhuru kurudiwa ule ambao ulikuwa umeng'ang'aniwa na Watanzania, kwa sababu wanataka kuleta na kuhakikisha ya kwamba kuna uwazi kwa uchaguzi zote ambazo zinaenda kufanyika katika taifa la Tanzania.
Kufikia sasa wengi wameweza kuangamia kufuatia machafuko ambayo yaliweza kushuhudiwa Tanzania. Ikumbuke kwamba Chadema iliweza kudai kwamba zaidi ya watu 700 waliweza kuangamia kufuatia uchaguzi uliokamilika, ambapo tuliweza kushuhudia Samia Suluhu Hassan akiapishwa na kuingia afisini kama rais, jambo ambalo liliweza kusababisha mataifa mengi kutulia, kunyamaza, kutompongeza kwa muda ule ambao tume ya uchaguzi Tanzania iliweza kumtangaza kwa mshindi wa kiti cha rais. Tuliweza kuona rais wa Kenya William Ruto, rais wa Uganda Yoweri Museveni na marais wengine wa Rwanda Paul Kagame wakisusia kidogo kumpongeza kwa sababu walikuwa wanaona hii huenda uchaguzi huu haukuwa uhuru na wa haki. Wakatulia kidogo, baadaye wakakuja wakapongeza. Hata wale ambao waliweza kuhudhuria wakati alikuwa anaapishwa na kuingia afisini walikuwa wachache. Marais wale ambao tuliweza kushuhudia wamefika pale walikuwa wachache ikilinganishwa na uapisho ambao umekuwa ukifanyika katika taifa la Tanzania katika chaguzi zilizopita. Kumaanisha hata ICC imeweza kualikwa kufika katika taifa la Tanzania ili kufanya uchunguzi kujua ni nani waliweza kuhusika kwa mauaji ambayo yaliweza kushuhudiwa katika taifa la Tanzania, huku serikali ya Tanzania ikiweka mikakati kuhakikisha ya kwamba wala ambao sio wa Tanzania ni nini wanafanya pale, wako na kibali, wengine kuhamishwa, kwa sababu tumeweza kupokezwa ripoti hizi. Ni jambo ambalo linalenga mengi haswa katika taifa la Tanzania, ila tu tuzidi kuombeana, tusubiri hii siku tuone kama ikiwa wataenda kuandamana. Tumeshuhudia baadhi ya watu kutiwa mbaroni hapa na pale katika taifa la Tanzania. Uhuru huu ndio unataka kurejeshwa katika taifa la Tanzania ili uwazi, haki itendeke kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hivyo ni jambo ambalo kufikia sasa liko kwa giza, kwa sababu Tundu Lissu yu kwa gereza bado kuachiliwa. Kufikia sasa yuko pale, kumaanisha niliweza kuona tena zaidi ya Watanzania ama tuseme watu kwa ujumla, kwa sababu kuna Wakenya, kuna baadhi ya wale ambao waliweza kutiwa mbaroni wakati uchaguzi uliokuwa unafanyika Tanzania, mambo ya furugu hapa na pale. Zaidi ya watu 240 waliweza kutiwa mbaroni wakafikishwa mahakamani na kushitakiwa kwa kosa la uhaini. Na uhaini kulingana na sheria za Tanzania ni kifo, kumaanisha hakuna uwazi vile. Inadaiwa kuna uongozi wa kiimla katika taifa la Tanzania, lakini ni maombi, maana uongozi unapita, maana uongozi huwezi kukaa kwa kiti cha uongozi milele, ni kitu kinakuja na kinaenda, lakini watu ama wananchi wanasalia kuwa pale pale. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Maandamano haya yanaweza kumuondoa afisini Samia Suluhu Hassan? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce any new video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Munisamehe kwa sababu mvua nayo imeanza kunyaa, ndio maana sauti imebadilika kidogo. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.